Asubuhi ya Jumanne wachezaji wa DFC wakiendelea kujifua katika viwanja vya Sheri tayari kwa ajili ya kuwakabili maafande wa JKT Tanzania katika mchezo wa mahasimu wa Dodoma. Punde baada ya mazoezi hayo, kocha Makata amesema licha ya uzoefu wa JKT Tanzania kwenye ligi, lakini watahakikisha wanaendelea kupata matokeo mazuri kama walivyoshinda dhidi ya Mwadui.
Kikubwa zaidi tutaweza kuboresha tena kwenye upande wa defensive na kuweza kuboresha tena kwenye sehemu ya attacking, nafasi tutakazozipata tuweze kuzitumia ipasavyo. Tuna mechi Jumamosi ambayo itachezwa saa 8 kwenye uwanja wetu wa Jamhuri. Ni mechi ambayo sisi tutakuwa tuko away na JKT atakuwa yuko home. Kwa hiyo ni derby ambayo ya Dodoma hii. Cha msingi nadhani itakuwa mechi ngumu sana. Kikubwa zaidi tutapambana tuweze kupata pointi tatu muhimu. Tunaheshimu JKT, ni moja ya timu ambayo ni wazoefu kwenye ligi na wachezaji wengi wenye experience. Naona na lakini hata sisi vile vile pamoja na kuwa timu yetu ni imepanda msimu huu, lakini bado kuna wachezaji wengi wenye experience ya ligi kuu. Kwa hiyo kama timu ndio ngeni, lakini wachezaji wana experience ya ligi kuu, tutaweza kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu.
Shujaa kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania kwa upande wa DFC alikuwa ni mchezaji mwandamizi Hamisi Mcha ambaye amesema anataka kuisaidia klabu hiyo kumaliza kwenye nafasi nzuri ya ligi.
Kiukweli kabisa imenipa hamasa kubwa sana kwa sababu ukizingatia ndo ligi tunaanza mechi yetu ya mwanzo, na ukizingatia pia timu yetu ndo kwanza ndo imekuja ligi kuu, yani imeleta morali kweli kwa kweli kutoka kwa wachezaji wenzangu, kwa timu nzima, viongozi pamoja na mimi mwenyewe limenipa morali kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri mechi zijazo. Kiukweli kabisa watarajie makubwa na mazuri zaidi, na vile vile natumia fursa hii kuwaomba ili wazidi kutupa support katika mechi zetu, wazidi kuja uwanjani kutusupport kwa hali na mali ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Ni kikosi cha Dodoma FC, matajiri wa dhabibu kutoka hapa hapa mjini Dodoma, wakiendelea na maandalizi yao kwa ajili ya kuwavaa maafande wa JKT Tanzania kwenye mchezo utakaopigwa katika dimba la Jamhuri mjini Dodoma Septemba 12 mwaka huu. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.